Nakushukuru Mheshimiwa kwa mchango wako. Tunaendelea na Mheshimiwa Sara Msafiri Ali, ajiandae Mheshimiwa Asia Sharif Omari, ajiandae Mheshimiwa Fadhili Ali Liwaka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupata kura nyingi sana kwenye uchaguzi mkuu, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Mvomero kwa kunichagua kuwa mbunge wa jimbo la Mvomero kwa kura nyingi za kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze katika kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais na niungane na wabunge wenzangu wote kwamba hotuba ile imeleta matumaini makubwa sana kwa wananchi, na ninukuu maneno ya mwisho kabisa kwenye hotuba ile ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyazungumza hapa bungeni kwamba anatamani sana kipindi chake cha awamu ya pili anapokwenda kumalizia ngwe hii, basi akiondoka aache wananchi wa Tanzania wakiwa na tabasamu. Na kwa kweli ukisoma ahadi zilizokuwa kwenye hotuba ile, hakika Watanzania wataachwa na tabasamu kubwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niipongeze sana Tume Huru ya Uchaguzi kwa kazi walioifanya hasa ya kuongeza vituo vya kupiga kura. Sisi wabunge tunaotoka kwenye majimbo ya vijijini, wabunge tunaotoka kwenye majimbo yenye changamoto za kijiografia, zenye milima na miinuko mikubwa, majimbo ambayo wananchi wake ni wakulima, wafugaji wale ambao wanategemea asubuhi wafungue maboma, watoe mifugo wakachunge, jioni warudishe, wananchi ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo. Hawa, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kitendo cha kuongeza vituo vya kupigia kura kimesaidia sana wananchi wengi wa makundi haya ambao iliwalazimu hata kama siku ilikuwa ni ya mapumziko ya kupiga kura, lakini wao ambao wamejiajiri sekta binafsi kuweza kutoka mapema kwenda kupiga kura, kurudi kufungua maboma yao kwenda kufanya shughuli za ufugaji, wajasiriamali wadogo wadogo, wakina mama wanaouza mboga mboga sokoni, mama lishe, bodaboda na wafugaji wote waliweza kupiga kura kwenye majimbo yetu ya vijijini. Lakini kwa kipekee kabisa tunashukuru wale ambao tumetoka kwenye majimbo ya minuko mikubwa milimani. Jimbo la Mvomero kata 15 tarafa 2 ziko kwenye milima. Wananchi wengi hasa wa makundi maalumu, wakina mama wajawazito, walemavu, wazee, huwa walikuwa wanatamani sana kufanya takwa lao la kitaifa kipindi cha nyuma kwenye michakato mingine ya uchaguzi, lakini walikuwa wanashindwa kwenda kupiga kura, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya changamoto za kijiografia. Ila kwa vile sasa vituo vya kupigia kura vilikuwa vya kutosha, ndani ya jimbo langu la Mvomero tulikuwa na vituo 711. Vituo vilikuwa kwenye maeneo ya makazi ya watu, vituo vilikuwa kwenye maeneo yenye wafanyabiashara, kwenye maeneo ya shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wakina mama na makundi mengine waliweza kutumia fursa kubwa. Lakini lingine, kutokuwa na misongamano sehemu za kupigia kura kulihamasisha sana wananchi kujitokeza kupiga kura. Na kwa kipekee wamenituma wananchi wa tarafa ya Mgeta, tarafa ya Mvomero ambapo ni kata 15 na kata zingine 10 za wafugaji, kwamba mbunge wende ukampongeze Mheshimiwa Rais, na wananchi nao wamefanya takwa lao la kikatiba kwa mara ya kwanza kupiga kura nyingi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuliona hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie ahadi ya Mheshimiwa Rais ya ndani ya siku 100 mambo aliyokuwa ameahidi kuyafanya kwenye hotuba, hasa kwenye umeme vijijini. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha anakamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere. Amehakikisha vijiji vyote nchi hii vinapata umeme.
Aliahidi kwamba vitongoji ambavyo havijapata umeme ataanza kutekeleza hiyo ahadi, na tunaona ndani ya siku 100 tumeenda kupata miradi ya vitongoji 9,000 ndani ya nchi hii, na jimbo la Mvomero tumepata vitongoji 93. Tunajua bado vitongoji 13,000 ambavyo bado havijapata, lakini tunaamini kwa spidi na kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nchi yote na vitongoji vyote vinaenda kupata umeme. Kama ndani ya siku 100 ametuletea vitongoji 9,000, tunaamini kabisa kwamba vitongoji vyote vinakwenda kupata umeme. Niseme kwamba kwenye swala la maji wenzangu wameongea mambo mengi, na tunatambua kazi kubwa aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama vijijini na mijini. Huko nyuma tunaona kwamba 84% mpaka 91% upatikanaji wa maji umeongezeka mijini, 70% mpaka 85% upatikanaji wa maji umeongezeka vijijini. Lakini ukweli ni kwamba maji haya yanapatikana kipindi kile kukiwa na mvua tu. Kukiwa na kiangazi, hali ya upatikanaji wa maji nchini inakuwa ni changamoto. Na sisi tunaotoka kwenye maeneo ya wakulima na wafugaji, migogoro ya wakulima na wafugaji inakuwa mingi kwa sababu wafugaji wanahamia kutafuta maji. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hii, lakini tunashukuru ahadi ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kwenye hotuba yake kwamba anakwenda kujenga ujenzi wa gridi ya taifa ya maji, na maji haya sasa yatatoka Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo hatutatumia tena na kutegemea maji ambayo yatoka kwenye mito ambayo yanategemea mvua. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba sasa kwa miaka 5 hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wakulima wanaenda wakapata maji ya kutosha, wafugaji watapata maji ya kutosha, viwanda vitapata maji ya kutosha, matumizi ya majumbani maji ya uhakika safi na salama yatapatikana. Kwa hiyo hata wananchi wangu ambao wengi ni wafugaji, tutaenda sasa kuwekeza ile ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba wafuge kisasa. Tutajenga majosho, tutaleta madume na mbegu bora za mifugo, kwa sababu sasa tunaachana na biashara ya kuhamahama. Lakini na wakulima nao watafanya kazi za kilimo na kujielekeza kwenye shughuli zingine za uzalishaji mali kuliko ilivyokuwa sasa hivi wanashinda kwenye mashamba kufukuza mifugo. Kwa hiyo tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, tuiunge mkono serikali yetu ili haya ambayo Mheshimiwa Rais anaenda kufanya mapinduzi ya maji tuweze kunufaika. Mwenyekiti, kwenye hotuba Mheshimiwa Rais ameahidi kuongeza maeneo ya wakulima hasa kilimo cha umwagiliaji kutoka ekari 3,000 mpaka ekari milioni 3 mpaka milioni 5, kupima maeneo ya wafugaji kutoka ekari milioni 3 mpaka milioni 6. Tunaamini kabisa utekelezaji wa jambo hili linaenda kumaliza migogoro ya wakulima na wafugaji. Niombe sasa serikali yangu na wizara na taasisi za serikali. Mheshimiwa Rais ameahidi kuweka kongani za viwanda kwenye wilaya. Tunajua kuna swala la kibajeti, lakini kuna mambo ambayo hahitaji bajeti. Basi serikali na taasisi zinazohusika zikamalize migogoro ya ardhi kwenye maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya kongani za viwanda, ili tukiyasubiri hayo ya kibajeti, basi maeneo haya yawe tayari, ili Mheshimiwa Rais tunapopata wawekezaji maeneo hayo yakute. Na niombe serikali kupitia ahadi ya Mheshimiwa Rais kwa wilaya ya Mvomero, eneo la Dakawa, kutujengea mradi wa umeme wa kilovoti 220 kwa ajili ya viwanda vya Turiani na maeneo ya Gairo na Kilosa. Basi tuiombe serikali ifanye hivyo ili wananchi hawa waweze kufaidika na kupata ajira nyingi kupitia uwekezaji wa viwanda, kilimo na ufugaji. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa kwa mchango wako. Sasa namuita Mheshimiwa Asia Sharif Omar.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya leo kuweza kusimama katika bunge letu hili tukufu la 13. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kusupport au kuchangia hotuba ambayo aliwasilisha Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 14 Novemba mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi Taifa, lakini pia kuwashukuru jumuiya yangu ya UWT Taifa, kuwashukuru sana wapiga kura wa mkoa wangu wa Kaskazini Pemba, jumuiya ya UWT wanawake, kwa kuendelea kuniheshimisha, lakini kuendelea kuniamini kwa uadilifu mkubwa kuweza kunichagua na hatimaye leo nikasimama kuwa mbunge. Sitawaangusha na nitaendelea kufuata nyayo za rais wetu mpendwa, kuwatumikia wananchi kwa unyenyekevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mchango wangu leo katika hotuba ile ya Mheshimiwa Rais utajikita kwenye Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima wananchi tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametufanyia makubwa wananchi wa Tanzania tukiwemo wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia ameweza kutoa bilioni 10.5. Fedha hizi Mheshimiwa tayari zinapatikana NMB Benki na ni kwa malengo makubwa ya kutusaidia wanawake tukiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba ile ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 14 Novemba ilijaa maono ya kiuchumi ambayo imekwenda kumnyanyua mwanamke na mfanyabiashara mdogo kutokana na maisha tegemezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 10 zile .5 ambazo tayari zimeanza kuwanufaisha kwa wale wananchi ambao wamesajiliwa na wako sahihi katika kukopesheka na tayari wameanza kunufaika nazo. Ni dhahiri kwamba Dr. Samia hatuna cha kukulipa ila tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atakuvisha joho la huruma, lakini atakupa malipo yako ya duniani na kesho tunakokwenda. Umetunyanyua mama wanawake. Leo wanawake tumeondokana na maisha tegemezi. Bilioni 10 ile imeenda kunufaisha baba lishe, mama lishe, wasusi, wafanyabiashara ndogo ndogo, boda boda, vijana wetu wote hawa wameweza kunufaika na pesa hizo. Nani kama Mama Samia? Lazima tuseme ukweli. Watanzania, Mheshimiwa Samia ametuheshimisha. Na kufuatia mkopo huo ambao umenyanyua hali zetu wanawake wa Tanzania, tena wanyonge, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa sababu sasa Mheshimiwa Rais umetujengea uwezo wanawake mjini na vijijini, tena wadogo wadogo, tumeweza kukopesheka bila ya masharti magumu. Masharti nafuu yametupa fursa ya kupata fedha hizo. Na hadi hapa nazungumza, wabunge wenzangu, kilikuwa kilio kikubwa kwa wanawake wenzetu huko chini wadogo wadogo. Walikuwa wanapitia magumu, wananyanyasika, lakini Mama Samia akawa mkombozi wa wanawake sisi wa Tanzania, na hasa wanyonge. Tunataka nini? Tunachokitaka ni kuendelea kumwombea dua rais wetu, na tutamuenzi kwa nguvu zote, kwa sababu ametuheshimisha wanawake. Kama tunavyofahamu, mwanamke ndio kila kitu. Ndiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima niseme ukweli. Mheshimiwa Rais, nampenda sana Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema kwa hisia, wanawake leo wadogo wadogo tulioko chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kumiliki kujenga majengo sisi wenyewe. Lakini kama haitoshi, sasa hivi tunasomesha watoto wetu Kama haitoshi, tumekuwa wafanya biashara wakubwa, tunakwenda mpaka nchi za Kiarabu. Sisi wanawake tunapanda ndege, tukishuka tunapishana na kina baba. Ukija masokoni tunaongoza, ukija business tunaongoza, mapilot tunaongoza, wote wanawake tunaongoza kwa maendeleo. Jeuri hii tumeipatia kutoka kwa Mama Samia, ameweza kutujengea nguvu ya uwezeshaji. Kwa nini tusiseme? Lazima tuseme. Mama Samia, tunakushukuru, umenyanyua hali zetu wanawake, tena wale wanyonge kabisa, umetunyanyua. Mimi leo nazungumza ni mbunge wa wanawake UWT. Lazima nitetee wanawake wenzangu, lakini lazima nijenge heshima aliyotupa Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Zamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa wanawake tunanyanyasika, ndoa zetu hazitulii, lakini bilioni 10.5 zimeenda kujenga heshima ndoa zetu. Kweli mwenyekiti, zimekwenda kujenga heshima ya ndoa zetu. Baba anahangaika na mambo mengine mpaka wanaogopa, manake akitoa fedha mboga tunatoa fedha shule ya mtoto. Akianza kujenga msingi sisi tunanyanyua juu, tunaezeka nyumba. Hiyo ni bilioni 10.5, lakini imetujengea mazingira mazuri. Tumekuwa na afya ndani ya majumba, lakini ndoa zimeimarika. Tulikuwa wanawake tunahangaika na kausha damu. Kausha damu ilituumiza wanawake, hasa wa vijijini. Tulikuwa tunatolewa magodoro nje, tunatolewa vikombe vyetu, hatuna amani. Mume unampenda lakini unamchukia. Lakini Mama Samia kajenga heshima familia zetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kabla sijamaliza mchango wangu huu, naomba sasa niseme fedha hizo zipo na zinaendelea kutolewa NMB mjini na vijijini, na riba yake ni ndogo, 7%. Kwa hiyo hii utaona namna gani mama amekusudia kumnyanyua mnyonge, na sio tu kutoa pesa, zinapatikana NMB. Sasa kama wananchi wabunge ambao ni wawakilishi wananchi, tuitumie fursa hii kuhakikisha wanawake hawa zinawafikia. Baada ya maelezo hayo, niseme nashukuru sana. Naomba kuunga mkono hoja hotuba Mheshimiwa Rais.
Asante Mheshimiwa kwa mchango wako. Sasa tunaendelea na Mheshimiwa Fadhili Ali Liwaka, ajiandae Mheshimiwa Hamis Taletale, atafuatiwa na Mheshimiwa Engineer Johnston Johannes Mutasingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti.